Leo kwa nini ngoma ya Migos Birthday imesimama kama soundcheck? Ni kwa sababu tunataka kidogo tukupitishe kwa wewe ambaye pengine ulikuwa unasikia tu Migos haipo tena, labda Takeoff, Quavo na Offset hawakuwa kwenye good times before ya umauti wake na vitu kama hivyo. Tunataka tukupe chanzo cha kuvunjika kwa hii crew au group la hip hop la Migos ambalo kiukweli limekuja kuwa na impact kubwa sana duniani.
Yeah. Yes.
Yani big time, big time, big big biggest. Unasoma?
Yeah.
Noma sana man. So Migos as Migos yenyewe kwanza lilikuwa ni kundi la hip hop ambalo lilianza rasmi au lilikuwa formed mwaka 2008. Umenielewa eh?
Yes.
Hawa jamaa ndo waliteam up na wakasema hapana, we need to do something kwa ajili yetu sisi kwa sababu tuna talent ya muziki na vitu kama hivyo. Jamaa wanatoka zao pande za Lawrenceville ambayo ipo Georgia kule Atlanta ATL na vitu kama hivyo, na ni wana ambao ni ndugu kiukweli. Takeoff, Quavo na Offset, hao jamaa ni ndugu kabisa kabisa. Undugu wao poje? Iko hivi. Quavo na Offset, au sio? Ni mtu na binamu yake.
Mm.
Yaani Offset anamuita Quavo binamu. Unajua ile kibongobongo binamu?
Mm.
Si tunaita makuzo, makaze na nini sasa hivi. Kidogo unatoa ile ukakasi ule binamu mzito unajua eh?
Yes.
Noma. Quavo na Takeoff hawa ni mtu na mjomba wake. Umesoma?
Mm.
Kiswahili mpwa. Unajua zile mpwa wangu yule. So ni cycle fulani hivi ambayo inahusisha ndugu wote watatu, ni ndugu kabisa kabisa. Na ukitaka ujue ni ndugu ni kwamba hao wote watatu wakati wa udogo wao hadi wanakuwa hivyo wakubwa, wamelelewa nyumba moja na wamelelewa na familia moja.
Yeah.
Mama yake marehemu Takeoff ndo alikuwa amewalea wote watatu toka wadogo hadi wanakuwa, na alikuwa anasaidiwa na dada yake mkubwa. Quavo. Umesoma eh? So ni watu ambao wanajuana vizuri since day one, au sio? Sasa nini ambacho kiliwafanya wa split up na ni sababu gani au ni vitu gani vilianza kuonesha watu na mashabiki wa Migos kuona kwamba there is something kinatokea hapa na hakuna mwendelezo wa hii crew. Mei 11 mwaka 2022, mwaka jana, Quavo pamoja na marehemu Takeoff walitangaza ujio wa albamu yao wawili, sio watatu tena kama ilivyokuwa imezoeleka before. So mashabiki ambao wanawaaminia sana wa jamaa walianza ku questions, walianza kuuliza maswali baada ya kuona kwamba hakuna ushiriki au hakuna mchango wowote ule wa Offset kwenye hiyo album ambayo walikuwa wameitangaza ujio wao. Ilikuwa ni teaser, walitease kuja na album.
Yeah. Mhm. Mm.
Album inaitwa Only Built for Infinity Links. Sijui hata kama hilo jina la album tu inaonyesha kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Umesoma? Album inaitwa Only Built for Infinity Links.
Uh-huh. Mm.
Imeungwa au imetengenezwa na viungo ambavyo haviishi, ni vya milele. Ndio maana nakwambia ni ndugu.
Mm.
So alikuwa anaonyesha jinsi gani ambavyo wenyewe bondi yao hakuna kitu inaweza ikaja.
Ikawatenganisha.
Umenielewa sijui?
Yes.
Hasa watu wakawa wanajiuliza, hii Only Built for Infinity Links inakuwaje kwa wawili wakati tunajua nyie mko watatu?
Watatu.
Umenisoma?
Yeah.
Watu wakaanza kujiuliza imekuwaje Offset, mambo gani yanaendelea, mbona hayuko na wenzie na vitu kama hivyo. So wakati inaendelea issue, kimya, hakuna aliyeongea. Kwa hivyo hajasema chochote Offset wala Takeoff. Ikaenda wiki ile ile walikuwa na show, ilibidi wa perform as Migos, au sio?
Yeah.
Show ilikuwa inaitwa Governors Ball 2022.
Mm.
Kilichofanya mashabiki wengi wawe na uhakika kwamba hakuna tena Migos ni baada ya jamaa kupostpone ile, I mean kucancel, au kupostpone, walikata kabisa kwamba yeah, hatuto perform, yani hatuto kuwepo kwenye hiyo list.
Mm. Show nzima, yes. Yeah. Mm.
Migos haipo. Umesoma?
Mm.
Hasa hapo ikaenda kuongeza hizo story rumors za kwamba man, kuna kitu kinaendelea kati ya Migos wenyewe kwa wenyewe, labda hawapo sawa. Ukiangalia wamekatisha show yao ambayo ilibidi perform kwa wakati kwa pamoja. Ukija kuangalia pia upande mwingine, kuna watu wawili kwenye crew wametangaza ujio wa album, of which sio kawaida. Wote waga wana push kitu chao kwa pamoja, na hata ikitokea msanii mmoja kati yao anataka kuintroduce labda solo project, huwa wana push wote kwa pamoja kama Migos, na huwa inatumika account ya Migos kwa ajili ya hiyo promotion. But this time wakati wanaandaa hii album ya Only Built for Infinity Links, Quavo na Take, mambo yakaonekana kuwa tofauti.
Yeah. Mm.
Sasa kipindi kile kile wakati Quavo na Takeoff wametangaza ujio wa album yao Only Built for Infinity Links, Cardi B ambaye ni mke wa Offset pamoja na Offset mwenyewe wakawapunguza wote kwenye mitandao ya kijamii, wakawa unfollow.
Yeah. Yeah.
So Offset akamunfollow anko wake Take pamoja na bro wake Quavo, then Cardi B akawa unfollow mashemeji zake wote pia kwenye mitandao yao yote ya kijamii.
Mhm.
So ikawa ni clear kwamba kuna tatizo, haiwezekani hawa ndugu na waanze ku unfollowliana, waache kufuatana kwenye mitandao yao ya kijamii na vitu kama hivyo. So mashabiki wa Migos wakaanza kupaza sauti, ma comments kwenye mitandao yao ya kijamii like what is it happening right now, mbona kama kuna vitu hatuelewi na vitu kama hivyo. Kwenye interview moja ambayo Quavo na Takeoff walikuwa wanafanya kwa ajili ya kupromote sasa ile album ambayo walitease, interview walifanya na podcast moja kubwa sana Marekani inaitwa Big Facts, au sio?
Mm. Yes.
Quavo aliulizwa swali kuhusu Migos kwamba vipi, mbona ni album ya wawili sio watatu kama ilivyozoeleka? Majibu ya Quavo yalikuwa ni yafuatayo. Alisema tunataka kuona kazi yetu kama watu wawili, au sio?
Mm. Yes.
Tumetoka kwenye familia yenye uaminifu ambayo inapaswa kufanya kazi pamoja na kushikamana, lakini wakati mwingine isipofanikiwa, ujue haikukusudiwa kuwa.
Mhm.
Tunasimama kwa uaminifu na wakati mwingine hiyo haioneshwi uaminifu wetu kati yetu. Sasa hivi tutakuwa wawili hadi muda utakapoamua. Umenielewa? Haya alikuwa ni majibu ya Quavo kuhusu ile swali liloulizwa kwa nini ni album ya wawili na sio watatu.
Yeah.
So ukisikia majibu pia kuna namna kama wanajaribu kukataa kitu fulani kukiweka wazi kinachoendelea kati yao wawili na Offset. Then akaulizwa marehemu Takeoff pia, vipi nawe kwa upande wako? Take alikuwa ni mtu fulani hivi spiritual sana, haongei sana lakini atakachoongea basi kinakuwa kimejitosheleza. Alisemaje Takeoff? Alisema hatujui majibu yote, tunasali sana kwa sasa hivi, kwa hiyo muda utasema. Ndio alichokijibu Takeoff marehemu.
Mm.
Baada ya hapo, Ijumaa yake iliyofuata ilikuwa ni Oktoba 7 mwaka huu wa 2022. Sasa wakaachia rasmi ile album ambayo walikuwa wameitease Take na Quavo, ambapo hapo walikuwa wanaenda kama duo mpya tena, wanaenda kama Unc na Nephew. So walikuwa wanajiita Uncle and Few, au sio? Kama crew yao mpya.
Yeah.
Walivyoachia ile album ilifanya vizuri na ilikuwa inafanya poa sana sokoni na watu walikuwa na deal nayo kwa engo tofauti. Kuna watu ambao wanasikiliza kwa sababu wanataka wajue wameimba kitu gani, pengine kinaweza ikawa kimereveal kinachoendelea kwenye crew yao, na kuna wengine wakataka kujua tu, okay, tuone kama mtaweza kutengeneza hits na kutengeneza ngoma nzuri mkiwa wawili na sio crew ya watu watatu kama ilivyokuwa.
Mm.
Wakati huo kumbuke, project yao ya mwisho kufanya kama Migos ilikuwa ni album ya Culture 3 ambayo waliiachia rasmi June 11 mwaka 2021. So ilikuwa ni hivyo hadi wameachia hiyo album bado hawajasema exactly ni kitu gani sasa kilichowafanya hawa jamaa wawe tofauti, kila mtu afanye kazi zake, au sio? Story kubwa zaidi ilikuja pale baada ya kifo cha Takeoff. Unanisoma?
Yeah.
Takeoff ambaye kifo chake kila mtu anajua ilitokea Novemba 1 mwaka jana 2022, na ilitokea baada ya Mnyamwezi kupigwa risasi ya kichwa. Umenisoma? Alikuwa na ndugu yake of course, kwa hivyo kwa sababu tayari walikuwa na crew yao na alipigwa risasi ya kichwa. Rumors au stories zilikuwa ni nyingi kwamba walikuwa wanacheza kamari pale na vitu kama hivyo, but hawakuconfirm hivyo. Story na watu wa karibu wanasema ilikuwa ni event ambayo inahitaji watu specific zaidi, invitees only. So Take na Quavo walikuwa ni kati ya watu ambao walialikwa hiyo sehemu. Sasa issue iliyotokea ni siku ya Februari 5 mwaka huu kwenye tuzo za Grammys, au sio? Tuzo za Grammys kulikuwa kuna performance ambayo Quavo ilibidi aifanye kwa ajili ya tribute au kumwenzi ndugu yake Takeoff, au sio? Sasa Quavo na ngoma yake inaitwa Without You, alitoa kama tribute song kwa Takeoff. Wakati iko settled kuperform, watu wa Grammy wakamshauri Offset kwamba itakuwa ni vizuri ukipanda stejini pale kumpa support ndugu yako, kwa sababu mnafanya kazi au ni tribute kwa ajili ya ndugu yenu. Unaambiwa nyuma ya stage before jamaa hajapanda, wakati akiwa anajiandaa kupanda, Quavo akamuona, ikawa kisanga. Quavo akawa hataki Offset ya husike kwenye ile tribute. Ni sababu zipi au ni mambo gani ambayo Quavo alikuwa hata yalimfanya asitake jamaa ahusike, haikuwa revealed hadi leo, but inasemekana kwamba jamaa walianza kugombana na wakashikana kabisa to the point ikabidi mabouncer waanze kuamua. Cardi B alikuwepo. Kilichofanya watu wajue of course ni Cardi B, ile yelling alikuwa ana shout
Hakushauti hivyo lakini kaka.
Akusema shemeji.
Ah ah. Hiyo umetunga wewe.
Kwa hivyo. Of course alikuwa anapiga kelele ya kuomba msaada watu wawaachanishe na vitu kama hivyo, sio? So mchongo ulikuwa ni hivyo. Baadaye Offset akashuka, hakuenda kuperform. Kwa hivyo aliperform mbaya zaidi ambacho mimi nilikiona ni cha tofauti. Ni bora kama Quavo angeperform peke yake, ila baada ya kumkazia Offset alitoa nafasi aliperform na kundi lingine la Injili, wanaimba ngoma za dini, gospel crew, ambao wanaitwa Maverick City Music. Ndio watu ambao Quavo alikubali kuperform nao Without You, ila akakataa kuperform na ndugu yake ambao wote kwa pamoja wangekuwa wanafanya tribute kwa ajili ya ndugu yao Takeoff.
Kuperform na ndugu yake. Sema, I think there's something ambayo sisi wengine bado hatujaijua kuhusiana na hawa wawili.
Of course, of course.
Yes, lakini mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu ambacho ukijui. Mwaka 2015, wakati hawa watatu ni kikundi sasa, Offset alikubali kwenda jela miezi 8 kwa sababu ya ndugu zao.
Yeah. Of course.
Yaani alienda jela miezi 8 kwa sababu ya Quavo, Tega, yaani kesi ilikuwa ni ya kwao wote.
Yeah.
Lakini akasema okay, it is what it is man. Mimi hapa ndo nimekosea. Basi wale wawili wakatolewa, akabakizwa Offset kwa sababu yeye aliplead kwamba okay, nimekosea, ni mimi ambaye nilifanya. Ndio hivyo. Lakini pia hapo hapo nataka nikwambie kitu. Migos kama Migos maana yake ili jina litakiwa kuwa Amigos.
Migos. Amigo.
Kispanish ni friendship.
Yani wana, amigos, marafiki.
Lakini sasa ki English Amigos, Amigos ni kirefu.
Amigo, amigo. Sasa ndio amigo.
Sasa yeye wamefupisha. Na ukiangalia meaning ya Amigos ni sehemu au nyumba ambayo wanauza, wanatengeneza, wananunua drugs.
Yeah. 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 Nini? Nini? Drugs. I saw it's some kind of trap house.
Yeah, trap house.
Yeah. Na jamaa anatokea, unajua wapi?
Sio, umeelewa?
Anatokea ATL huko kwa Atlanta, ambako pia hata ukimsikiliza mtu kama TI akikwambia issue ya trap houses, zile sehemu ambazo alikuwa anauza na kutengeneza drugs ni Atlanta huko huko.
Yeah.
So wana relate.
Yeah. Lakini pia Offset alifanya interview moja na Ebro akasema kwamba wamejiita Migos kwa vitu ambavyo wamepitia before kwa sababu past yao ilikuwa ni mbaya zaidi wakati wako wadogo.
Same. Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa vizuri ya?
Okay. Yeah.
Lakini pia kitu kingine ambacho kijui ni kuhusiana na Drake na ngoma ya Versace. By the way, Drake ni shabiki mkubwa sana wa kikundi cha Migos.
Big time.
Na watu walikuwa wanamuomba Drake aende akasuluhishe ugomvi kati ya Offset pamoja na Quavo.
Na kwa hivyo of which hakuna anayeweza.
Sio, umeelewa vizuri ya? Hakuna, yupo.
Nani?
Wale wakipata mtu mzima wale. Kwa mfano kama maybe labda mimi na wewe tuzinguane.
Kwa sababu unajua nini?
Yeah.
Sio tu huu ugomvi ambao sisi tunauona. Unajua hadi sasa hivi Offset hajaachia kazi yoyote.
Yeah, hajacheka.
Kwa sababu ya lebo waliokuwa wanafanya nao kazi Migos, Quality Control, inashikilia masters na hakimiliki zote za mziki wa nani? Offset. Umenielewa?
Yeah.
Na ni watu ambao walikuwa wanawamiliki Migos as a crew.
Yeah.
Na unaambiwa Offset tayari ameshalipa mitonyo kibao ambayo ilikuwa inahitajika alipe ili aweze kuwa independent artist, afanye kazi zake mwenyewe bila kuwa na ushirikiano wowote ule na ile lebo ya before alikuwa anafanya nayo Quality Control. But hadi leo Quality Control bado wanamzingua.
Wanamzingua.
Amelipa mitonyo mingi tayari kwa sababu ilibidi aendelee na kazi zake, but wana bado hawajaruhusu, hawajakunjua mwana aendelee na kazi zake.
Lakini I heard kwamba Offset, no, Quavo ni mmoja wa watu ambao wanatarajiwa kuwa signed na Drake.
Yeah. Yeah. Yeah.
I heard hizo ni allegedly.
Obvious.
Yes. Lakini pia hapo hapo nataka nikwambie kitu ambacho maybe utakuwa ukijui kuhusiana na hawa wawili. Wakati Quavo anaanza kutoka, alikuwa anatamani sana kuwa na Nicki Minaj.
Okay, yeah.
Baadaye Offset alivyokuwa wakati tayari washakuwa sasa Migos, Offset akaanza kumhit Nicki Minaj.
Yeah.
Yani akaanza okay, mimi naanza my shot.
Yeah.
Huku walivyokuwa wadogo, walivyokuwa bado hawajajipata, kwa hivyo walikuwa na si umeelewa? Mimi namuelewa sana 2016. Hapo bado sijatoka. Alafu baadaye nakuja mtu mwingine anafanyaje? Anakuhit. Tumeelewa vizuri ya?
Yeah. Yeah.
Yeah, so maybe hicho ni kitu ambacho one way or another walianza kuzinguana tangu kipindi hicho.
Na bado hakuna aliyeitoa hii as official info kwamba chanzo cha Offset na Quavo kuzinguana ni mwanamke again, hivyo hivyo tena, ambaye inasemekana kwamba Offset alitoka na mwanamke wa Quavo. Umesoma?
Lakini manager wao kabisa kama manager aliconfirm kwamba Cardi B anaweza akashika 70% kwenye za kufanya ugomvi wao utokee.
Yeah. Yeah. Za kufanya ugomvi wao. Of course.
Yeah.
Inasemekana hivyo. Sasa mimi Cardi B anachonishangaza ni nini?
Kama hivyo kwenye Grammy anaonekana kama ni mtu ambaye ana wish hawa watu wawe pamoja, watu wa make peace na vitu kama hivyo.
Well, yes. I don't think so.
Ila ukirudi huku nyuma unakutana na story kwamba Cardi B inawezekana akawa ndio chanzo. Na hata pale nimekwambia mtu alianza kwa unfollow watu sio Offset, alianza Cardi.
Chanzo, yeah.
Umenielewa? Kwa Cardi B kuna baadhi ya vitu fulani sema ndio hivyo bwana.
Yani hivyo, yani
Ni mke wa Offset. So hata kuna vitu Offset anafanya unaweza kadhani ni Offset, lakini unaweza kuta ni Cardi B ana mshauri, au kuna vitu unaweza ukadhani Offset anapangwa na Cardi, lakini kumbe ikawa ni maamuzi ya Offset.
Cardi B. Kwa Cardi B, kwa Cardi, yeah. Kwa Cardi anamshika masikio Offset, si ndio?
Unaweza ukasema hivyo.
What you're trying to say.
Of which kwa hivyo pia ana claim hivyo kwamba chanzo cha mambo yote haya ni Cardi.
Sema kweli.
Umenielewa? I don't know, man. If there's anything ikiwa confirmed, eh?
Tutamleta Cardi B by the way hapa. Tutamleta Cardi B a confirm issue. It's really blowed. We need Cardi here right now.
I was saying Wanyama sana be. So Cardi B akidondoka hapa atakria. Ataka mambo sawa.
Ateka mambo sawa.
I was
This is The Cruise.